Kaka, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Watu wapenzi watazamaji wetu wanataka kufahamu kwamba wewe ni nani, upo hapa kama nani na unatokea wapi?
Aha, mi kwa majina naitwa Deus Joseph, ni mwenyekiti mstaafu wa TMCS TIA. Pia ni katibu wa umoja wa vyuo vitatu Diplomasia, TIA na DUCE.
Oh, kama tulivyosikia kaka ni mwenyekiti mstaafu wa tawi la TIA, mwenyekiti wa tawi la TIA. Sasa tunataka kufahamu kaka, uongozi wako uliopita ulikuwaje? Na je, ulikutana na changamoto zipi kwenye uongozi wako uliopita? Yaani tunataka kufahamu uongozi mzima uliopita ulikuwaje?
Aha, uongozi uliopita chini ya mimi ambaye nilikuwa mwenyekiti Deus Joseph, uongozi ulikuwa mzuri, namshukuru Mungu ameniongoza salama. Pia changamoto katika uongozi zipo nyingi. Changamoto katika uongozi wa chuo, ukiwa ni wanafunzi wengi, ni lazima uhamasishe kwa wingi kuja kwenye vipindi vya dini. Kwa hiyo nimepitia changamoto nyingi kwa ajili ya waumini kuja katika vipindi vya dini. Changamoto nyingine ni pamoja na matukio mbalimbali yanakuwa na changamoto, kama vile tumekutana na changamoto ya kipesa, tumekutana na changamoto ya hamasa na vitu vingi. Pia katika uongozi wangu changamoto, sijapata changamoto nyingi kwa sababu nilimtanguliza Mungu katika kazi yangu.
Wewe kama mwanafunzi umesema kwenye uongozi wako ulikuwa na changamoto nyingi. Je, ulikuwa unazimudu vipi hizo changamoto? Lakini pia tukikumbuka ni mwanafunzi, ulikuwa unajaribu kumaintain muda wako vipi kwa upande wa masomo, lakini pia kwa upande wa uongozi wako?
Namshukuru Mungu katika uongozi wangu nilivyoingia mwanzoni nilijua sitaweza, ila kadri unavyozidi kuendelea Mungu mwenyewe anakuongoza. Katika changamoto zote nilimuomba Mungu, naye Mungu aliniongoza na ndio alionifikisha hapa siku ya leo nimekabidhi uongozi.
Kama mwenyekiti mstaafu wa tawi la TIA, unawashauri nini viongozi wapya au wale walioshika mikoba yako? Una ushauri gani kwenye uongozi mpya?
Ushauri ni kwamba wasimwache Mungu, waendelee kumtanguliza Mungu, pia wafanye kazi kwa nguvu zote, waendelee kujitoa, kwa sababu kazi ya uongozi wa dini ni kazi ambayo haulipwi, ila ni kuongoza roho za watu. Cha msingi nachowaomba wawe waaminifu na watiifu, pia waweze kuwa wajibikaji na kujitoa kwa hali na mali kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na washauri wasiende kufanya kazi kama kazi ya mtu, bali wafanye kazi kama wanafanya kazi ya Mungu.
Asante sasa sana, tunashukuru kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Ndiyo mpenzi mtazamaji wetu, huyo ndio alikuwa mwenyekiti mstaafu wa TIA ambao pia leo ndio wenyeji wa Joint Mass ya siku ya leo.